Haleluya, haleluya, haleluya tena. Karibu kwa YouTube channel yetu. Kwa majina naitwa Francine Ekyemba. Lakini YouTube channel yetu inaitwa Francine Rachel. Tukitoa video zingine kuwa nakuwa wa kwanza kupata video zetu. Pia mimi ni mmoja wa waanzilishi wa Bright Mamas Welfare hapa Winnipeg, Manitoba, ambako tunahusika, tunasaidiana na wamama manewcomers. Tuko na project ambayo inaendelea hapo Kongo. Tunasaidia watoto mayatima. Tumekuwa na watoto 105 ambao wako kwa waiting list yetu. Ungana nasi kama pia unataka kukua katika project zetu ambazo tunazifanya. Barikiwa sana na Mungu aendelee kukutendea maajabu. Mungu amenituma kwako ili nikuletee ujumbe huu. Mungu amesema kwamba dunia saizi imeharibika. Watu wanawatumia watu wengine vibaya, watu wanakosa huruma, watu wanakuwa na mioyo migumu kwa sababu ya kukosa upendo. Upendo, ndugu yangu, ndiyo maana tunaambiwa kwamba katika Biblia ukiwa na upendo vitu zingine zote zitakuwa rahisi, kwa sababu upendo unavumilia. Upendo hautakii mtu mwingine mabaya. Ukiwa na upendo hauwezi ona mwenzako anateseka na umuache. Upendo, ndugu yangu, upendo ni nini? Nitaenda tu kukuonesha aina tatu za upendo. Hisia zako ambazo uko nazo ndani unazitosha nje kwa njia ambayo iko positive kwa mtu mwingine, hiyo ndiyo tunaita upendo. Maybe unamuona unamhurumia. Maybe huyu mtu ni jirani yako ama mnafanya kazi pamoja. So hizo zote ambazo una feel ndani yako ambayo iko ni hisia ambazo ziko kwa njia yenye iko positive, hizo ndizo tunaita upendo. Upendo. Twende kuona aina ya kwanza ya upendo. Tukiona Wimbo 1:13 mpaka 17, tutaona jinsi gani Sulemani mwenyewe alitambua umuhimu wa huu upendo wa mume na mke. Upendo wa mume na mke. Hiyo ni aina ya kwanza ya upendo. Mume na mke wanakaa pamoja wakiwa sex different, wanapendana. Hiyo ni aina ya kwanza ya upendo. Na hapo Sulemani alikuwa anaongelea akisema, mpendwa wangu ni kama mfuko wa manemane ukilazwa usiku maziwani mwangu. Tazama umrembo mpendwa wangu wapendeza, na kitanda chetu ni majani, nguzo za nyumba yetu ni mierezi, na viguzo vyetu ni mirobozo. Hiyo ni aina ya upendo ambayo Mfalme Sulemani alikuwa anaongelea, ambao ni upendo wa mume na mke. Kuna vile watu wengi wanaitafsiri kwa njia different, lakini mimi leo nakuonesha aina ya hii njia ya upendo kuwa ni aina ya mume na mke. Hiyo ni aina ya kwanza ya upendo. Tukiendelea tunaenda kuona aina ya pili ya upendo ambao ni aina ya ndugu na ndugu, upendo wa ndugu na ndugu. Unampenda huyu mtu kwa sababu mulikomaa pamoja, mulipitia vitu nyingi pamoja, mkazaa matunda, mkakuwa na affection pamoja. Unakuwa kugumu kwako wewe kusikia huyu ndugu yangu ako na shida, ukose kwenda kumsaidia. Ukisikia ndugu yangu ako na shida Afrika, ako na shida USA, anakupigia simu, unampigia simu, mnasaidiana. Hii ni aina ya pili, na inaweza kuwa pia upendo kwa sababu mnafanya kazi pamoja. Yaani ni upendo ambao unaingia kwa sababu kuna mahusiano fulani. Hiyo ni aina ya pili ya upendo. Mumejuana, mumefahamiana, maybe nyinyi ni majirani, yaani kunakuwa kitu fulani kinafanya nyinyi mkuwa connect pamoja. Hiyo ndiyo aina ya pili ya upendo. Na tukiendelea tukisoma aina ya tatu ya upendo, ukisoma Biblia yako katika Yohana wa kwanza 4 mpaka 8, utaona hii aina ya pili ya upendo. Inatuambia kwamba kama jinsi Yesu alivyoipenda kanisa, ndivyo hivyo hivyo nami nimewapenda nyinyi.
Yaani ni upendo ambao unatuambia kwamba jinsi Yesu alivyoipenda kanisa. Upendo ambao unakuwa hapo katikati kwa sababu kunakuwa mahusiano fulani. Hiyo ni upendo aina ya pili ambao tunaiongelea leo. Na upendo ambao naenda kumaliza nayo ni upendo aina ya tatu, ambako mtu unampenda mtu mwingine bila mawasiliano yoyote. Bila mahusiano yoyote. Unampenda jinsi alivyo. Au mjui, sio rafiki yako, sio ndugu yako, lakini umemuona kwa barabara, ukaona jinsi huyu mtu anahangaika, hana miguu, hawezi kutembea kama wewe, ili aende atafute pesa. Unamuona, unamhurumia, unampenda jinsi alivyo, bila mahusiano yoyote, bila relationship yoyote. Unamuona, unamhurumia, unampenda jinsi alivyo. Hii ndio upendo aina ya tatu tunaenda kuongelea siku ya leo, na ni upendo ambao umefanya mimi nisimame siku ya leo ili nikugusie tena kuhusu hii upendo aina ya tatu, upendo ambao hauna mahusiano yoyote. Upendo. Dunia inaharibika siku ya leo kwa sababu wanadamu tunakosa upendo. Upendo unakuwa unasaidia mtu ambaye unamjua peke yake, na usiyemjua hauwezi msaidia, kwa sababu unasema nikimsaidia huyo anaomba kwa barabara, hao ndio wachawi. Hao ndio ukiwasaidia maisha yako inafungwa, hauwezi fanya kitu chochote. Ndugu yangu, sikia nikuambie, ukisikia roho ndani inakuambia nenda umsaidie huyo mtu, nenda ukamsaidie. Na kama roho yako ndani inasema no, leo hapana, today I can't help this person, just go. Upendo ambao hauna mahusiano yoyote. Kama wewe unakuanga ukisaidia tu watu ambao unawajua, ambao ni ndugu zako, na je yule ambaye ako huko village, yule ambaye hana mtu yeyote wa kumsaidia, yule ambaye hajawahi kuwa kuanza mababu na mababu, hakuna mtu amewahi panda ndege hata kwenda ngambo ama kuvuka hata kijiji kingine, huyo mtu nani atawahi msaidia pia? Leo nataka kukufundisha kwamba upendo ambao hauna mahusiano ni upendo ambao uko na nguvu. Unapofanya sadaka yako kwa mtu ambaye haumjui, mtu ambaye hauna faida yoyote na yeye, hiyo ni sadaka ambayo iko very powerful. Sadaka ambayo iko very powerful. Unapompenda mtu ambaye haumjui, hiyo ni upendo ambao iko na nguvu sana. Na ndiyo maana saa zingine hata wazungu wanakuwa wanatushinda, kwa sababu unapata wazungu wengine ukifika, kama mimi nilipofika hapa Canada, wengi ambao walinisaidia ni watu hata siwajui. Wengine mpaka unakataa, unasema no, I'm okay. Unapata anakusaidia bila hata kukujua. Hataki kujua umetoka wapi huko kwenu Afrika, lakini anakusaidia kutoka ndani ya roho yake. Anakuwa na upendo kutoka ndani ya roho yake. Anakusaidia alale usiku na mchana akifikiria atafanya nini ili usaidike. Upendo ambao hauna mahusiano ni upendo ambao nakuja kukuongelea siku ya leo. Ndugu yangu, tafuta watu ambao unaweza kuwa na wao, ambao unaweza waonesha upendo kwa njia moja ama nyingine, ambao ni watu hauna mahusiano yoyote. Usiwe mtu wa kukaa ukiwasaidia tu wale watu unawajua. Unasema mimi natumanga pesa kwa mama yangu, namsaidianga mama yangu, namsaidianga baba yangu Afrika, namsaidianga ndugu yangu Afrika, namsaidianga huyu na huyu na huyu na huyu, mume wangu na mke wangu. Leo nakuja kukuambia, panua mipaka yako.
Tafuta wale ambao hauwajui, pia jaribu kuwasaidia. Jaribu kufanya something else na utaona mafanikio yake. I promise you siku ya leo, ambalo ni neno Mungu amenituma nikuambie, jaribu kupanua mipaka yako, jaribu kupanua upendo ambao uko nao. Umefanya mengi, umewasaidia wengi ambao umewasaidia kwa sababu kuna mahusiano yoyote. Lakini siku ya leo jaribu pia kutafuta hii aina ya tatu ya upendo, ambao ni upendo ambao hauna mahusiano yoyote. Na tukisoma katika hii upendo wa tatu, acha tuangalie qualification zake. Ni aina gani ya upendo ambao utamuonesha huyu mtu? Acha twende kusoma Biblia yetu katika Wakorinto 13:4-8. L'amour ne fait rien de honte. Il ne cherche pas son intérêt, il ne se met pas en colère, il ne se souvient pas du mal, il ne se réjouit pas de l'injustice, mais il se réjouit de la vérité. Inatuambia kwamba upendo wa kweli unavumilia. Upendo wa kweli ni upendo ambao haujivuni, upendo ambao hauhesabu mabaya. Unapata watu wengi inakuwa akikuwa na ndugu yake alimkosea, anaanza kumhesabia, huyu nimemsamea, nimemsamea mara tatu sasa, mara nne nimemsamea, this time siwezi msamea. Biblia yangu inatuambia kwamba upendo wa kweli hauhesabu mabaya. Upendo wa kweli unavumilia. Upendo wa kweli ni upendo ambao unasaidia bila masharti. Nagusia tena pale, inatuambia kwamba upendo wa kweli ni upendo ambao unasaidia bila masharti. Sio kwamba nikikusaidia utanipea hivi. Kwa kusema nikusaidie mimi, inabidi nikujue kwanza. Wenye sio kabila langu siwezi wasaidia. Watu ambao sio watu ambao nilitoka na wao mahali pamoja siwezi wasaidia. Biblia yangu inatuambia leo kwamba upendo wa kweli unavumilia. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya. Upendo wa kweli hauna masharti. Leo nakuja kwako ndugu yangu, nikikufundisha tu, nikikukumbusha tu, nikikuletea hii revelation ambayo inakuja kwako kwamba panua mipaka yako. Angalia upendo wako umeuweka wapi, umesimamia wapi na huo upendo wako ambao tunataka leo uangalie upendo ambao ni upendo hauna masharti, upendo ambao unampenda mtu ambaye hata haumjui. Sio kuwapenda tu wale watu ambao unawajua. Fanya kile unachokifanya, nenda zako. Usihesabu mabaya ya mtu. Usimuhesabilie mara ngapi umemsaidia. Mungu akubariki sana. Jaribu kupanua mipaka yako, wapende pia hata wale ambao hauwajui, kwa sababu dunia leo imeharibika kwa sababu wanadamu hatuna upendo. Upendo hakuna, unabaki upendo wa midomoni. Ndio maana watu wanakufa kila mahali. Ndio maana tunauana sisi kwa sisi, kwa sababu upendo umeisha ndani ya wanadamu. Mungu akubariki sana. Mungu aongeze upendo ndani mwako, upendo mkamilifu ndani mwako, katika jina la Yesu. Na kuombea leo uendelee kuwa na upendo mkamilifu. Mungu akubariki, Mungu afungue moyo wako, Mungu atende maajabu, Mungu aendelee kukubariki milele hata milele, na siku moja tupatane huko mbinguni. Ubarikiwe sana ndugu yangu. Hacha twende kuomba. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa kutupea neno lako lenye nguvu. Umeenda kutuambia kuwa tuwe na upendo, upendo ambao hauna masharti, upendo ambao unavumilia. Baba, tunasema ni asante. Na zaidi umetuambia tufungue Mipaka yetu, tuache kuwapenda tu wale watu tunawajua. Baba, utuwezeshe, kwa sababu peke yetu hatutaweza. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako liabudiwe. Ni katika jina lako Yesu lenye nguvu na uwezo tunaomba na kuamini, amen.